Niseme tu kwamba nasema zaidi kwa ajili ya hao vijana ambao watachukua nafasi ya NASSARI. NASSARI alipochaguliwa mara ya kwanza alifanya karamu kule nyumbani kwake na alinialika. Nilikwenda kanisani kusali na wale wote aliowaalika. Nilikwenda kwa kuamini kwamba nakwenda kwa mbunge wangu. Mbunge kama ni wa CCM, mbunge kama ni wa CHADEMA au chama chote kile, anakuwa pale, chama kinampeleka pale. Kama mbunge akishachaguliwa ni mbunge wa wote, huyu sio tena mbunge wa CCM, mbunge wa CHADEMA, hapana. Nadhani rais wetu amekuwa akitufundisha kila siku kwamba yeye ni rais wa Watanzania wote. Hiyo inakwenda hivyo hivyo kuanzia madiwani na kwa wabunge. Ukishachaguliwa wewe tena huwezi kubagua. Unambagua aende wapi sasa? Kwa hiyo nilikwenda kwenye ile karamu ili kudhihirisha tu imani yangu kwamba huyu ndiye mbunge wangu. Tulipokuwa kanisani, tulikuwa tumekaa benchi ya mbele. Kuliani kwangu kulikuwa na mbunge Msigwa wa Iringa. Aliyemfuata alikuwa mbunge mwingine wa CHADEMA. Upande wangu wa kushoto alikuwa baba yake na kijana wetu alivuliwa ubunge jana. Alafu kulikuwa fuata mbunge mwingine wa CHADEMA. Kijana NASSARI alipokuwa anapita mbele akaniona, akaja kunisalimia. Nikamsalimia, nikashika yule mkono wake vizuri. Nikamwambia, kijana, wewe umechaguliwa ni mbunge wa Meru. Nikamwambia, kumaliza shughuli zako hizi, tuonane tuweze kuzungumza juu ya maendeleo ya Meru. Nikamwambia baba yake, baba, umkumbushe kijana huyu. Haya maneno nilimwambia, usahau kumkumbusha. Nikangojea kijana aje, hakuja. Tukawa tunaonana kwenye misiba tu. Kila msiba anakuja, akiniona anakuja kumsalimia. Mwambia, mbunge wangu, mbona tuonani? Ah, mzee, nitakuja. Kipindi chake cha kwanza kile imebakia miezi kama sita. Siku moja asubuhi, na kibanda changu hapa Ngwaranga hapa, kuna kavaranda kadogo, tumekaa hapa na mama saa 5 asubuhi. Tunakunywa kahawa yetu. Nikaona gari prrrr limeingia. Nikaona vijana watatu, vijana kweli kweli, wakaruka kama sungura kwenye gari. Wakatufuata kwenye sebule pale. Mama akakaribisha kila mmoja akapata kikombe cha kahawa. Baada ya kikombe cha kahawa wakanywa haraka haraka. Rohoni kasema vizuri sana, amekuja na vijana wenzake, kwa hiyo nitawapasha leo juu ya maendeleo ya Meru. Haraka haraka, kabla hata dakika 5 hazijaisha, wamemaliza kahawa yao wakaaga. Mzee, tumepita tu hapa kwa kuamkia. Kaambia kijana, mimi nadhani kwamba umekuja na wenzako tuzungumze juu ya maendeleo ya Meru. Kaambia mzee, nitakuja. Prrr, akaingia kwenye gari, prrr, akaondoka. Kipindi cha pili sasa akaingia uchaguzi uliopita. Kulikuwa na yale mafuriko. Mafuriko mnakumbuka eh? Nitarudia mafuriko tena jamani? Oh, takuwa balaa. Hasa mafuriko amechaguliwa tena. Ndiye mbunge wetu bado. Na upende usipende, lazima umtambue kwamba ndiye mbunge wa Meru kwa wakati huu sasa. Na kupitia kwake ndio tazamia kwamba Tutashirikiana tupate maendeleo. Na ni kwamba lazima tuwe makini kuanzia sasa na kuendelea katika kuchagua viongozi wetu. Lazima tuwe makini tunamchagua nani. Lazima tuwapime au tumpime huyu ambaye tutamkabidhi hicho kijiti, huyo mtu ambaye atakwenda kukalia kiti cha Arumeru Mashariki kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ningeomba sana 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 wazee wa jadi, wananchi kwa ujumla wa Meru Mashariki, tuondoke sasa hivi kila mtu kwenye kichwa chake, tutafakari. Tumepewa nafasi nzuri sasa ya kutafuta kiongozi kwa kweli ambaye atajitolea kwa ajili ya maendeleo ya Wameru.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.